Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Elizabeth Michael alimaarufu kwa jina la Lulu, kama ambavyo alikuwa akifahamika zaidi kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi na ambapo alikuwa kwenye peak zaidi kwenye ulimwengu wa uigizaji wa filamu nchini Tanzania, na sasa hivi akiwa anafahamika kama Mrs Majizo, amefunguka na kuweka wazi kabisa ni kwa nini hapendi na hahitaji kuzaa akiwa kabla na nje ya ndoa. Yaani ameeleza ni kwa nini hatamani kujiingiza kwenye ulimwengu wa mzazi, yani kufikia hatua kujifungua wakati bado hajafunga ndoa na bado hana kazi ile ambayo aliipanga yeye kwenye maisha yake. Mimi naitwa Bil HAS-BLLION by the way wa HBTV, yani HASBILLION has billion, na kazi yangu huwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update, na hii ni mara punde tunapokuwa nimezipokea. So cha kufanya, make sure umebonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu, then Bil HAS-BLLION na kuletea hii story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukifanikiwa kupata mtoto sasa hivi utampa jina gani?
Ndio. G.
G. What the meaning of G?
It's G.
Maana G.
It's just G.
G.
Yeah.
Okay, na ukifanikiwa kupata mtoto unapenda uwe na watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Okay.
Yeah, watatu.
Well,
Kwa nini umeweka mikakati ya kutopata mtoto kabla ya kufunga ndoa?
Sio kutopata mtoto tu kabla ya kufunga ndoa, naamini kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kuvikamilisha kabla ya mtoto kuja. Unajua mtoto by the time mi sitaki kuwa mzazi, nataka kuwa mzazi na mlezi. By the time mwanangu anakuja, niwe na muda naye, nimlee, nikae naye. Sasa sitoweza kuchanganya mambo, huku nina kazi, huku nawaza mtoto anakula nini. Nataka by the time anakuja, nakaa tu hata mwaka mmoja.
ukifanikiwa kupata mtoto sasa hivi utampa jina gani?
Ndio. G.
G. What the meaning of G?
It's G.
Maana G.
It's just G.
G.
Yeah.
Okay, na ukifanikiwa kupata mtoto unapenda uwe na watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Okay.
Yeah, watatu.
Kwa nini umeweka mikakati ya kutopata mtoto kabla ya kufunga ndoa?
Sio kutopata mtoto tu kabla ya kufunga ndoa, naamini kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kuvikamilisha kabla ya mtoto kuja. Unajua mtoto by the time mi sitaki kuwa mzazi, nataka kuwa mzazi na mlezi. By the time mwanangu anakuja, niwe na muda naye, nimlee, nikae naye. Sasa sitoweza kuchanganya mambo, huku nina kazi, huku nawaza mtoto anakula nini. Nataka by the time anakuja, nakaa tu hata mwaka mmoja.
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu ama jina ambalo anaitumia sasa hivi kama Mrs Majizo ameamua kueleza vile ambavyo yeye personally ana feel, na HB nilivyoipata hii ningesema mimi ni nani nisikusogezee hii habari na yenyewe ukaisikia kama ambavyo inatakiwa iwe, na ikabidi pia nisogeze kama ambavyo umeweza kuisikia. Unaweza kutuambia kwa upande wako kile ambacho amekiongea Elizabeth Michael alimaarufu kwa jina la Lulu, unakisemaje ama unakionaje kwa upande wako wewe? Na ukishafanya hivyo, make sure pia umesubscribe kwenye channel yetu pendwa hii ya HBTV, na huku pembeni ukiwa umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde tu tunapokuwa tumezipokea. Naomba tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari hii na nyingine nyingi zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza kupitia hapa ndani ya HBTV.
Hasa unampenda?
Shabiki wa muziki mzuri.
I'm out.
Muziki wote ukiwa mzuri, hata ukiwa ngoma nitapenda. So mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Kweli Lulu kapunguza idadi ya marafiki sasa hivi na ndio maana.
Kuwa na marafiki wengi.
Okay. Lulu. Ukifanikiwa kupata mtoto sasa hivi utampa jina gani?
G.
G. What the meaning of G? Maana G.
It's just G. Yeah.
Na ukifanikiwa kupata mtoto unapenda uwe na watoto wangapi?
Watatu. Yeah, watatu.
Hey, wait.
Zamu yako.
Okay. Wewe ni shabiki wa muziki na mara nyingi tunaona unacheza muziki ukiwa kwenye gari na vitu vingine. Wewe ni shabiki wa muziki gani hasa na msanii gani hasa unamfuatilia?
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Muziki wote ukiwa mzuri, hata ukiwa ngoma nitapenda. So mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Ni kweli Lulu kapunguza idadi ya marafiki sasa hivi na ndio maana
Sijawahi kuwa na marafiki wengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.